Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakwenda kuelekeza namna gani ya kufanya usajili kwa usahihi bila kukosea kitu chochote. Hii ni sehemu ya msingi sana, ni sehemu ya msingi sana, kwa hiyo tunaomba tufuatiliane mwanzo mpaka mwisho, step by step. Yeah, kwenye sehemu ambayo nitakazia, nadhani ndio sehemu ambayo inahitaji umakini zaidi. Kwa hiyo kama bado huja subscribe channel yetu, na kuomba hapo chini ya video hii mbele ya jina la channel pale Luda Mayang kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Hii itakusaidia wewe nikiwa na post video yoyote uweze kuipata kwa haraka zaidi, yani katika homepage ya YouTube yako utakuwa una uwezo wa kuiona. Kwa hivyo katika kufanya usajili, baada ya kupewa link ya kufanya registration, utaiclick na itakuleta kwenye page hii hapa. Hii ndio page ambayo itakuleta. Kama mtu ambaye amekutumia link anatumia username ya Luda, kama tunaona hapo juu referred by Luda, hiyo ni link yangu mimi. Kama ni mtu anaitwa labda Amina, itaandika referred by Amina kama ndio username anayoitumia. Kama ni Maira itaandika Maira, kama ni Nurat itaandika Nurat, kama ni Make Mapesa itaandika Make Mapesa, na wengine kibao. Kwa hivyo hii ndi homepage ambayo utafanya registration. Okay, hapo uta create account. Vya juu vyote utaachana navyo, utakuja hadi hapo kwenye sign up with, utaachana napo. Utakuja hapa chini palipoandikwa username. Hii ni sehemu ya msingi sana, sehemu ya msingi sana, nadhani tunaelewana. Kwa mfano labda unaitwa Yusuf 01, labda ndio username unayohitaji kuitumia. Tuelewane hapa, username lazima liwe neno moja. Narudia tena, username lazima liwe neno moja. Kwa mfano labda unataka kutumia Yusuf 01, usiwe nafasi kati ya Yusuf na 01, lazima liwe neno moja. Unaitwa labda Yusuf Hassan, unaitwa Yusuf Hassan, basi unganisha hapo hapo Yusuf Hassan kama unataka kutumia majina mawili. Usiache nafasi, hiyo ndio username. Ukiacha nafasi katika username yako itakusababisha wewe kukosa kupata bonus za referral, kwamba utakuwa huwezi kumshirikisha mtu. Kwa sababu gani? Linki inakuwa ni mstari mmoja ambao umeunganika. Yani kwa mfano ukiangalia juu kabisa faxtrader.com, kuna ile slash registration pale juu kabisa hapo juu. Ukiangalia kwamba ni mstari ambao umeunganika, hauna nafasi. Ukiachanisha nafasi katikati umeharibu link. Kwa hiyo ukiwa na let's say Yusuf Hassan umeacha nafasi, maana yake nini? Maana yake ile link yako wewe itaishia kwenye Yusuf Hassan, itakuwa imekaa nje ya link. Kwa hiyo hata ukimtumia mtu link ili afanye registration, itaandika pale referred by Yusuf Hassan, ile itakuwa haipo. Kwa sababu gani itakuwa haipo kwenye link? Link haitakiwi kuwa na nafasi in between. Ikiwa kuna nafasi in between, ujue ni two links, two different links. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Nadhani huko wengine ni kwepesi, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia ni username yako. Tumia neno moja, Yusuf Hassan, unganisha hivi, Yusuf Hassan unganisha. Unataka kutumia labda Yusuf, unataka kuweka na namba labda hapo umezaliwa mwaka 97, unaweza kaandika Yusuf 1997. Au unataka kutumia labda Yusuf 01, utaandika 01, Yusuf 001 hivyo, lakini usiache nafasi. Kwenye email as usual, labda unataka kutumia labda kelvinnkuzi@gmail.com. Kwenye mobile number unaweza ukaweka tu hapo namba labda 0629 labda hivyo 152910, that's my Halotel number. Maybe kwenye name ukaandika Kelvin labda hiyo ukaandika Nkuzi, yeah, katika Kelvin Nkuzi. Country ni hiyo hiyo country moja ina operate Tanzania peke yake, kwa utaacha hivyo hivyo Tanzania. Katika password sasa unaweza ukaandika password unazotaka wewe hapo, unajimwaya mwaya, tunaweza kaandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mpaka 0, ni wewe tu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo una uwezo wa kufanya registration. Hapo utakuwa unafanya sign up au vipi?
Una create account yako kama wewe ni mgeni katika game. Kwa wale ambao nadhani ni wageni kabisa, hawajapata mtu ambaye amewapatia link ya Faxtraders, katika description yangu nitaweka link pale. Kwa hiyo kama utapendezwa na biashara hii, ni online investment, kama utapendezwa nayo, you're welcome there. Unaweza ukanicheki, kuna namba yangu ya WhatsApp nitaiweka pale. Lakini pia linki itakuwepo kwa unaweza ukajifanyia usajili wewe mwenyewe. Baada ya kumaliza hapo kabisa mpaka mwisho, unakuja chini hapo imeandikwa "I agree with the privacy policy", una click hapo, itatokea shade ya blue hapo, ujue tayari. Then baada ya hapo uta click create account. Ukicreate account utakuwa umefanya usajili. Nadhani tunaelewana. Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanya usajili wako. Kwa hiyo baada ya kucreate account mambo yako yatakuwa ni bulbul na utakuwa umeshajifanyia usajili. Baada ya hapo utaomba namba za malipo ili uweze kulipia activation fee ni shilingi 15,000. Activation fee ni shilingi 15,000. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujaza hizo details zako, tukumbuke tu katika username tutumie neno moja. Katika username tutumie neno moja. Hii video imekuwa ni ndefu kidogo kwa sababu inaonekana wengi katika upande wa kujisajili kwenye username wanakosea sana. That's why nimechukua video hii ili iwasaidie katika hili yeah. Kwa hiyo baada ya kufanya registration yako utaklik ile I agree pale chini, usisahau hiyo. Baada ya hapo kumaliza hiyo uta click create account. Baada ya hapo utakuwa umemaliza na akaunti yako itafunguka, na itafunguka itakuonyesha zile process za kulipia kwa laini zote. Vodacom itaonyesha Tigo utalipia vipi, Halotel utalipia vipi, Airtel utalipia vipi. Nadhani tunaona hapo jinsi ya kulipia activation fee kwenye Faxtraders. Tigo hiyo hapo, utaona Vodacom ni hiyo hapo ya namba ni hizo hizo 75 66 42 6. Jina lazima litakuja Faxtraders Investment, but sometimes unakuta jina haliji, lakini ukishatuma hela ile message inakuja na jina. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari tunaita Waswahili, hakikisha hizi namba hujazikosea. Hakikisha namba hujazikosea. 75 66 hiyo 42 6 unaiandika kama ilivyo, utalipia shilingi 15,000. Hiyo Airtel na hiyo ni Halotel. Kwa hizo ndo line ambazo zinaweza pia kutumika katika kufanya registration. Baada ya hapo utakuwa ushamaliza each and everything. Hivyo ndo namna ambavyo una uwezo wa kufanya usajili. In case of anything, una swali, una nini, una mchango na mawazo, ni cheki kwa namba yangu ya WhatsApp, nitaiweka katika description ya video hii. Thank you for listening, thank you for watching.